Tayari maafisa waandamizi nafasi ya makatibu wakuu wameshakabidhi kijiti cha uwenyekiti wa makatibu wakuu kule Msumbiji, ambapo huyu ni Balozi Brigadia Jenerali Wilbert Ibuge amekabidhi kwa balozi wa Msumbiji nchini Tanzania Monica Musa kwa niaba ya katibu mkuu wa mambo ya nje kule Msumbiji. Lakini tumezungumza naye na ameweza kuweka bayana mambo kadha wa kadha, lakini kubwa akigusia mafanikio ambayo Tanzania imeweza kuyafanya kipindi hiki cha mwaka mmoja cha uongozi, ikiwa ni kwanza kupitisha Kiswahili kuwa lugha ya nne kutumika katika mikutano ya SADC, lakini Kiswahili huwa inatumika zaidi kwenye baraza la mawaziri, lakini pia mkutano mkuu wa wakuu wa nchi. Kwenye mikutano hii ya maafisa waandamizi, basi wanaendelea kutumia lugha ambazo zilikuwa zimepitishwa hapo awali. Lakini mafanikio mengine ni kuhusiana tu na kutoa mwongozo wa kikanda kuhusiana na usafirishaji. Tutakumbuka kwamba Tanzania ilivyochukua jukumu hili la wenyekiti hapo katikati kuanzia mwezi Machi kulitokea swala la corona, lakini na nchi nyingi bado zipo katika lockdown, na wakatoa mwongozo huu kuona ni kwa namna gani nchi hizi hata kama zimefungwa katika anga kutumia ardhi ziendelee kufanya biashara. Kwa hiyo usafirishaji umeendelea kama kawaida. Kwa hiyo nchi za SADC ziliweza kufanikiwa kuendelea na jukumu hili, lakini pia wameweka bayana kwamba huenda ingekuwa changamoto, lakini waliweza kuifanikisha, ni kuhusiana na kupitishwa kwa bajeti ya SADC ambayo huwa inapitishwa mwezi Aprili na ilipitishwa mwezi Aprili mwaka huu 2020, na mkutano huwa inakuwa ya moja kwa moja, lakini kutokana na corona waliweza kufanya kwa kutumia mitandao na waliweza kulifanikisha hili, na waliwaza kwamba huenda lingekuwa ni kiporo cha kuachia Msumbiji, lakini waliweza kulifanikisha. Lakini pia ameweka bayana mambo ambayo wanatarajia Msumbiji wanapochukua nafasi ya wenyekiti waweze kuyakamilisha. Kubwa ni kuhusiana na mpango wa maendeleo wa mwaka 2020 2030 ambao huu tayari umejadiliwa na taarifa yake ya awali imekamilika. Wameshakabidhi kwa baraza la mawaziri na baraza la mawaziri litawasilisha kwenye mkutano mkuu wa wakuu wa nchi tarehe 17 ambao utafanyika kule jijini Dodoma, na endapo wakuu wa nchi watauridhia, basi Msumbiji inapochukua madaraka haya ya wenyekiti watalazimika kuitisha mkutano mwezi Machi 2021 ili wakuu wa nchi waweze kuipitisha kama rasimu ya kuanza kutumika katika nchi za SADC. Lakini pia dira ya mwaka 2020-50 nayo hii ni moja ya kazi ambayo Msumbiji wataanza nayo kuitekeleza. Hayo ndio ambayo yamejiri katika mkutano huu tu wa maafisa waandamizi ambao umeanza leo, utakuwa na kesho tarehe 12, tarehe 13 watapisha baraza la mawaziri nao waweze kujadili masuala machache, lakini pia Profesa Palamagamba Kabudi atakabidhi kijiti kwa waziri mwenzake wa mambo ya nje kule Msumbiji ili kutoa nafasi sasa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kukabidhi naye kijiti kwa Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji kuendelea na mzunguko huu wa kuongoza mwaka mmoja wa SADC.